Peji maarufu kwa udaku ambayo imekuwa ikifuatilia masuala ya celebrities wa Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla inaitwa The Celebrity Chronicles imetoa picha ile ambayo inaweza kuthibitisha rasmi sasa kwamba Diamond pamoja na Hamisa Mobetto waliwahi kuwa na uhusiano. Ilianza kwa kuwa tease kidogo mashabiki kwa kuweka picha ikimuonesha Diamond akiwa na mwanamke amelala kitandani, ambapo Diamond kama amemkumbatia hivi na yule mwanamke amemshika mkono, na huyo mwanamke ni kama ndio aliyepiga selfie. Then akawa ameandika "Take a wild guess." Alafu watu wakaanza kumiminika, wengine wakisema Zari, wengine wakisema Hamisa. Hapa ilikuwa ni ngumu sana kuweza kujua, lakini baada ya kuwa amewarusha roho kwa muda mrefu kidogo, akaja akaiweka picha yenyewe sasa hii hapa ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto akiwa na Diamond Platnumz kitandani, na hii ibitisha sasa rasmi zile tetesi ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu kwamba Hamisa na Diamond ni waliwahi wana uhusiano wa kimapenzi, kwa sababu tangu hapo hizi tetesi zinasemwa ilikuwa sio rahisi kuweza kuthibitisha, lakini sasa kwa picha hii imethibitisha rasmi, na pengine sasa zile tetesi kwamba huenda huyu mtoto wa Hamisa ni wa Diamond zinaweza ikawa zimethibitishwa rasmi. Kwenye picha hii The Celebrity Chronicles wameandika, "Minions will say it's Photoshop. Since you're asking, each time they doubt I will drop more fire bombs, sindano na vitu vingine na vicheko vingi." Picha hii imesambaa sana, imekuwa viral kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo watu wanazungumza, wanajadiliana sasa hivi, imekwisha sambaa katika picha, katika mitandao mingine, magrupu ya WhatsApp yanatumiana, kwa sababu mimi mwenyewe nimeamka asubuhi nikakuta katika magrupu ya WhatsApp kama mawili picha hii, lakini source zaidi ya hii picha ni huyu The Celebrity Chronicles ambaye huandika caption zake kwa Kiingereza na wanasema kwamba ni Mkenya ambaye anakaa nje huko na lakini anafuatilia sana showbiz ya East Africa. Kwa hiyo guys, ndo hivyo, pengine hii tena inazalisha, inaongeza scandal nyingi sana zinazoendelea za Diamond. Now that tayari kuna ile tetesi nyingine na Dillish Matthews, na hii inamwacha katika wakati mgumu sana Zari the Boss Lady. Una mtazamo gani kuhusiana na haya yote ambayo yanamhusu Diamond, ambayo yanampeleka sifa mbaya kwake, kuonekana kwamba ni mtu ambaye hajatulia, anamsaliti mpenzi wake, anasaliti familia yake, because unavomsaliti mtu uliyezaa naye na uhusiano uko, yani mna uhusiano kabisa kwamba ni mtu na mchumba wake na mnaelekea labda kuja kufunga ndoa hapo baadaye, unakuwa unaisaliti pia familia yako kwa maana ya watoto wako na vitu kama hivyo. So kwa mtazamo wangu binafsi ni kwamba Diamond PR yake kwa upande wa mambo mahusiano inazidi kuchafuka zaidi. Wewe mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako hapo chini.